Ni kwa ajili ya kufanya tathmini ya suala la usalama nchi nzima. Nilianzia Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, leo niko hapa. Na tathmini hii siwezi kuifanya mimi na askari polisi peke yetu. Tunaifanya tukutane na viongozi wenzetu ambao wanawajibika kwenye swala zima la ulinzi na usalama katika maeneo yao. Lakini awali yoyote, labda nizungumzie kidogo hali ya usalama wa nchi yetu. Kwa jumla, ndugu zangu, tunaendelea vizuri. Hatuna matukio makubwa sana. Mwezi mmoja au miwili uliopita kidogo hali haikuwa shwari. Mliona kumekuwa na outcry kidogo, wananchi walipiga kelele, ujambazi ulikuwa unaanza kurudi rudi. Na hii yote ilitokana na msamaha uliotokea, wengine walikata rufaa. Kwa hiyo wahalifu wengi wa hovyo hovyo waliweza kurudi mitaani na kuanza kusumbua. Lakini tumejitahidi kwa kiasi, kwa kadri tulivyoweza. Sasa hivi hali inaendelea kuwa shwari. Naomba niwapongeze sana kwa juhudi mnayofanya. Ndugu zangu, pamoja na ushwari huo, pamoja na ushwari tulionao, lakini Arusha ni mpakani. Manake nini? Ukishakuwa mpakani, usipoziba mpaka vizuri, usipokuwa makini, watu wanaweza kuingia hovyo hovyo wakatuletea matatizo. Nyinyi ni mashahidi kama mnakumbuka. Serikali hii iweze kuaminika na Watanzania, ni lazima amani na utulivu viwepo. Na amani na utulivu inaletwa si na jeshi la polisi peke yake. Amani na utulivu vinaletwa sisi jeshi la polisi na nyinyi viongozi wenzetu. Kwa hiyo la msingi ni lazima ujue wajibu wako, na nimetoa maelekezo kwamba OCD kila mwezi lazima akutane na wenyeviti wa serikali za mtaa na watendaji wa mtaa kuzungumzia swala la uhalifu kwa kila mtaa. Na OCD ambaye hatafanya hivyo hatakiwi kuendelea kuwa OCD pale. Swala la kupunguza uhalifu linakwenda na kutoa elimu pia. Kwenye mikutano yetu na viongozi na wananchi wetu, ni vizuri tukazungumzia hili. Ni swala la msingi sana sana. Tukipunguza watoto wa mitaani, moja kwa moja hata uhalifu mwingine utapungua pia. Anachukuliwa na madawa yake ya kulevya, bangi, analetwa, anafika siku moja ya pili ameshaachiwa. Najua kuna hiyo shida. Najua kuna shida, kuna mtuhumiwa amemkamata, mnamleta, anafika baada ya muda anarudi, anasema mmefanya nini? Mbona nimesharudi? Hiyo najua. Sasa mimi nawaambia viongozi hawa, hii habari kama ipo isirudiwe tena, tunaanza ukurasa mpya. Habari ya kuogopa kiongozi mwenzako wa polisi haina nafasi. Walipa kodi wanataka amani na utulivu, na walipa kodi wako mitaani. Sasa kama hawezi kutimiza wajibu wake, tuambieni tuchukue hatua. Kwa hiyo niwaomba, habari ya mtu kukaa ofisini anavimba kichwa, hiyo haiko. Kwa hiyo kimsingi salamu zangu kwangu leo ni hayo mambo machache ambayo nimekuja kueleza. La kwanza, kila mtu atimize wajibu wake. Kila mtu atimize wajibu wake. Habari ya lawama kwamba tunatupia polisi lawama haina nafasi. Habari ni kwamba mashirikiano yetu ni ya msingi sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa shwari. Lakini nimezungumzia matatizo haya ambayo yanaendelea ya ugaidi. Fikiria pale Olasiti yaliyotokea, mauaji ya hovyo hovyo, tulihangaika sana. Kwenye mkutano wa Chadema wakati ule, mimi nilikuwa hapa, mkutano wa Chadema, mabomu yamepigwa, wakasema polisi ndio wamepiga, wamefanya nini? Kwa sababu wale wanaua bila sababu ya msingi. Anamchinja mwanamke bila sababu ya msingi, anaua bila sababu ya msingi. Lengo ni kutisha tu serikali kwamba wapo. Na niwaambie ndugu zangu, hatuna mhali hata kidogo na mtu anayejiingiza kwenye ugaidi. Kwa sababu wewe unapoingia, manake lengo lako kubwa ni kuua. Sasa sisi tukikupata, sheria pia itatumika kukusaidia. Sawa sawa? Mmenielewa vizuri eh? Na mnaniangalia macho yangu vizuri? Dar es Salaam wakati hizo Mheshimiwa DC tukiwa pale, walivamia kituo cha polisi wakaua askari watano, wakachukua silaha nyingi. Na mmoja aliyoshiriki katika yale alikuwa ni askari magereza. Askari magereza alisema anaacha kazi, basi akaingia kwenye kundi hilo. Kwa hiyo akawa anakuja kituo cha polisi, wanajua huyu alikuwa mwenzetu. Kwa hiyo siku ya kuja, alipokuja bahati nzuri na yeye akapigwa risasi akafa pale pale. Kwa hiyo baadaye babake akasikia amekufa. Babake mtu wa Singida. Akaja. Akalia kwa uchungu sana.
Lakini huwa nawaambia, ukishafanya mambo ya hovyo, kama ulikuwa padre, wewe habari ya upadre kama ni kanzu yako itavuliwa, tutakushughulikia kwa mujibu wa taratibu, sio? Maana padre hatakiwi kufanya hayo, sio? Kama ni shehe umejiingiza kwenye hiyo kibandiko na vyote, tutakwenda na wewe vizuri, sawa sawa? Kwa sababu hategemei shehe kufanya mambo ya hovyo hovyo, sio? Na Wakenya tumewapiga sana kwa sababu walikuwa wananyang'anya mabenki yetu kama mnakumbuka. Kwa hiyo hawa ambao bado wana kabunduki bunduki kao huwa wanatoa salamu pia, wanajua. Bunduki huwezi kwenda AK47 SMG ukaenda duka fulani ukanunua, haipo. Una mahala pako ambako unajua unakwenda kuchukua bunduki. Ukaja nayo hapa Arusha. Ukafanya unachofanya. Na siku tukutana basi sheria itachukua mkondo wake. Na wala Watanzania wasilalamike. Wasilalamike kwa sababu huyu mtu ni tatizo. Ameacha biashara zingine zote, ameamua kuingia.